African Kuala Lumpur Malaysia. Katika taarifa za kwenye friji lako bovu ambayo gesi imeisha, wao wenyewe kuna
Wanamleta Chadrack Boka fullback left.
wewe mwamba, sifa zake zikoje?
Huyu mtu hatari.
Tupe sifa zake naye.
Chadrack Boka kwanza, huyu Chadrack Boka huyu ni mtu wa Kongo vile vile.
Kutoka wapi na tupe sifa zake.
Huyo Boka ana discipline ya hali ya juu sana ye mwenyewe, yaani ni beki fulani ambaye ana kariba au haiba ya uongozi ndani ya timu. Anapandisha mashambulizi, anakaba, tenki lake limejaa mafuta. Yaani yeye anaweza aka play role kama fullback left, lakini akaingia kati kwenda kusaidia watu. Wakati inapigwa mpira wa kona, yeye yuko kati, wote wapande wote.
Mwamba anasubiri
Mfano pale Swaga wanamweka labda nani? Baka na nani? Baka nimegeukia huko nyuma.
Ndio unanichanganya bwana.
Baka Baka labda na Non, Baka na nani?
Vitu adimu hivi.
Baka na
Bakari Nondo Mwamnyeto. Gesi imeisha friji eh?
Baka si anacheza Baka na Jobu.
Ndio.
Ukiona kupigwa kona wote wanaambiwa wapande juu. Mpanzu nani Boka Chadrack Boka anaenda pale katikati mwenyewe, lijitu linakaa pale linamlinda Diarra lenyewe tu lijitu la pandisha Majalo anaupiga zile anazofanya Lomalisa zile ni robo, sababu yeye anamimina Majalo kwa usahihi.
Bwana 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 bwana.
Ni wewe tu kuweka kichwa na kufunga.
Yani Boka mimaji anamwaga Joyce Mutamba la Lomalisa mara 200, waziri wa maji.
Yule ni waziri wa wanyama anaitwa Boka Chadrack, waziri wa wanyama, anaondoka.
Boka waziri wa wanyama na waziri wa maji eh.
Kwa hiyo ogopa hivyo vitu.
Kwa hiyo manake kwenye sehemu hiyo tunarudi pale pale, injinia amefaulu.
Injinia amefaulu sana, na injinia faida yake alionayo ni kwamba kinatoka chuma kinaingia chuma, kama ambavyo alitoka Juma Shabani akaingia ya Okwasi.
Anatoka kitu kinaingia kitu. Yao yao.
Kwa hiyo balaa lipo hapo. Boka mtu wa maana kabisa, atafanya vitu vingi.
Usajili wa ndani.
Achana na ndani kwanza. Kuna mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube anaingia Yanga Afrika
Ngoja kwanza. Ngoja. Kuna watu hapa hizi taarifa walisema kwamba Prince Mpumelelo Dube bado anaekaeka na Azam FC na bado mambo yao hawajamaliza, na tuliona TFF ikaeka zao, Dube akagonga mwamba. Hizi taarifa za kusema Dube anakwenda Kuala Lumpur zinatoka wapi?
Malaysia. Wewe unajua sheria za FIFA wewe. Sheria za FIFA zinakwambia mchezaji hatakiwi kukaa nje ya pichi.
Lazima kidimue.
Yaani mchezaji hatakiwi kukaa nje ya pichi, mchezaji anatakiwa acheze mpira, maisha yake ni mpira mzee.
Lazima kidimue.
Ndio sheria za FIFA zinakwambia hivyo. Kwa hiyo mchezaji sasa hivi yuko nje ya pichi, ni msimu umeisha. Ingekuwa ndo msimu unaendelea, Dube amekaa nje, Azam ana kibarua cha kujibu na TFF pia wana kibarua cha kujibu. Kwa nini hawajasote haya mambo mpaka mambo yanafikia hivi? Kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana. Dube ameenda pale Azam, anaambia bwana, mimi sina raha kucheza hapa, sina furaha. Yaani kama tu wewe kama tu umeoa ndani kwako mapenzi ya mke wako akuridhishi, una furaha, unyumba mzuri upate, ukifika nyumbani unageuziwa mgongo, unaambiwa chakula kiko pale, maji ya kuoga yako pale.
Yale ya Felasufi. Unyumba upati. Ndio.
Sasa mimi sina raha. Kila siku tunapanga mipango, ikifika mwisho wa msimu nyewe mnacheka, mimi nimeumia, nimenuna, tuchukue kombe. Ameondoka. Unaona bwana? Kwa hiyo yeye amekasirishwa na vile mimi nataka niondoke, nipeni ruhusa niende klabu ninayotaka, mimi nawalipa hela yenu. Azam akapanda eti milioni 750 na kitu huko.
Sasa anajua anaenda sehemu fulani.
Milioni 750 wakajua.